Ati sasa hatutakuwa tukipost vitu kwa mtandao. Wacha nikwambie Ruto, tutapost. Kwanza hii yenye ninaongea sasa, nataka kwanza itapostiwa, ipostiwe.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Wakati wa Kenya walikuwa wanaomboleza kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto kuna sheria ambazo aliweza kuzipitisha. Sio sheria moja bali ni sheria 8. Kuna bills ambazo aliweza kuzitia saini siku hiyo ya kutangazwa kwa kifo cha Raila Amolo Odinga. Kuna bills nyingi pale, lakini kuna moja tu ambayo sasa wananchi wamekuja kusimama na kupinga, na hasa kwa kiwango kikubwa ni vijana wa Gen Z. Na kinachostaajabisha ni kwamba watazamaji wangu, sasa hivi vijana wa Gen Z wako tayari kurudi kwenye maandamano ili kupinga hii sheria mpya ambayo William Samoei Ruto aliweza kuitia saini, sheria ambayo sasa itakuwa inawalimit vijana wa Gen Z vile ambavyo watatumia mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook, kule X. Sasa hii sheria mpya ambayo William Samoei Ruto aliitia saini ni sheria ambayo haijakubalika na vijana wa Gen Z. The new cybercrime security ya William Samoei Ruto inaonekana haijawafurahisha wananchi na hasa hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu maoni yao sasa hivi ni kusema ya kwamba wako tayari kurudi kwenye maandamano kama tu vile ambavyo waliupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Sasa hivi pia wako tayari, hawatokubali katiba iweze kubadilishwa, sheria mpya ziweze kubadilishwa, sheria ambazo hazitawapea wao uhuru wa kuzungumza wakiwa na amani pale kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hii sheria mpya ambayo William Samoei Ruto aliitia saini, ukipatikana umevunja hizo sheria kwa kufanya jambo lote pale kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha kwamba unaweza ukakamatwa, unaweza ukashtakiwa na hata ukaweza kufungwa jela. Inategemea ni makosa gani ambayo utakuwa umeyafanya. Na sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza ni afueni kwa sababu mahakama iliweza kuingilia kati na ikatoa uamuzi wake. Tunapozungumza sasa hivi mahakama imeweza kususpend hiyo sheria mpya ya William Samoei Ruto, ile ambayo inazungumzia kuhusu Computer and Cybercrime Act ya mwaka wa 2024. Mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza baadhi ya maoni ya vijana wa Gen Z na wa Kenya wakizungumzia kuhusiana na hii Cyber Security, Cyber Crime Act ambayo William Samoei Ruto aliitia saini kipindi kile Wakenya walikuwa wanaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Wakenya, mtazamaji wangu, hasa vijana wa Gen Z wakisema ya kwamba hawako tayari na wako tayari kurudi kwenye maandamano ili kuhakikisha kwamba hii bill haitaweza kupitishwa hata baada ya mahakama kuisimamisha kwa muda, hawaitaki kabisa. Na kama itarudishwa basi inamaanisha itafanyiwa mabadiliko kidogo, isikuwe haijawazuia vijana wa Gen Z ama haijawawekea Wakenya vikwazo vile ambavyo watatumia mitandao ya kijamii. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu uweze kusikiza maoni ya vijana wa Gen Z kuhusiana na hii new Cybercrime Act, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ruto anangoja time yenye tunamuona Raila anasaini bili ya ujinga. Wewe Ruto una saini hiyo bili ya ujinga time yenye tunaomboleza Raila. Kwa nini hukungoja Raila azikwe ndo ukuje usaini hiyo bill? Unasaini bill ya ati sasa hatutakuwa tukipost vitu kwa mtandao. Wacha nikwambie Ruto, tutapost. Kwanza hii yenye ninaongea sasa, nataka kwanza itapostiwa, ipostiwe. Hautakuja. Raila ndio alifaitia hii kitu ya kuwa na freedom ya kuongea, demokrasia. Wewe unangoja senye amekufa hata hajazikwa, unaenda kusaini bili ya upumbavu. Raila alikuwa mtu wa kupigania demokrasi, alafu Raila amekufa hata hajaingishwa kwa mchanga, wewe Ruto unasaini bili ya upumbavu. Hiyo bili tutatoka kwa barabara kama vijana. Wacha nikwambie Ruto, tutatoka kwa barabara kama vijana, na saa hii sijui ni nani atakuokoa.
Ule mtu mwenye alikuwa na kuokoa saa hii hayuko. Sasa saa hii mimi sijui, saa hii tukiamua tu kutoka kwa barabara kama vijana, nani atakuokoa? Hapa Kenya sio Uganda, ati penye mtu akiongea kitu ameshakujiwa. Hapa Kenya sio Tanzania. Hii Kenya ni nchi ya demokrasia, na hiyo ndo katiba yetu inatuambia. Hautashika vijana wote waweke kwa sel. Yaani utaweza kuweka vijana wenye wako hii Kenya wote? Utawaweka wote? Utakuwa unashika huyu, wengine kesho wanaposti kama 20. So utaweza kushika vijana wote? Na sisi vijana tunashikana kwa umoja na tunakatana na hiyo upumbavu.
Comrades power. All right. In case you forgot about this, tomorrow being the 21st of October 2025 here in Kenya, unakumbuka ile bill yenye must go alipitisha into law the very day that Raila Amolo Odinga was announced dead, the cybercrime law. Yeah. Tomorrow, the youths fraternity, the GEN-Zs fraternity in Kenya, will be on the streets demonstrating, wakifight against that law that was, that bill that was passed into law, by the way. So kesho kama we ni mwana Gen Z, jitokeze, manake this is what we got. Remember what Uhuru said akiwa in Raila Odinga's funeral. Alisema aje, "Baba, we cannot allow what you fought for all these years just to go astray like that. Tutaenda barabarani. We are gonna fight for this." So if you are a Gen Z, we call upon you. Come one, come all. Wacha tuende barabarani. Tunasema aje? Toa hiyo law, must go.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, ni kweli vijana wa Gen Z walikuwa wameamua, walikuwa wamesema enough is enough, the streets were calling, walikuwa tayari kurudi kwenye maandamano. Na kwa kweli kama sio mahakama kuingilia kati na kutoa ile conservatory order ya kuzuia ile Cybercrime Act isianze kutumika, sasa hivi pengine vijana wa Gen Z wangekuwa wameanza kuingia kwenye maandamano, kwa sababu pale kwenye mtandao wa kijamii wa X hapo ndio walikuwa wameanza kusema reject, wanasema ya kwamba kataa, hatutakubali, na tayari walikuwa wameanza kutengeneza siku zao ambazo watajitokeza ili waingie kwenye streets kupinga the new Cybercrime Act ambayo iliweza kusainiwa na William Samoei Ruto. Sasa hivi mambo yametulia kwa sababu baada ya ile conservatory order ambayo ilitolewa kule mahakamani ikizuia serikali isianze kutumia hiyo sheria, sasa hivi kumetulia, hakuna mtu ambaye anazungumzia, lakini mwezi ujao tarehe 5 ndio kesi sasa itakuwa inasikizwa. Wale ambao walipetition sasa watakuwa wanapewa majibu ya mwisho kama serikali, kama mahakama itaruhusu hiyo sheria ya serikali iweze kutumika ama itaitupilia mbali kabisa. Unajua watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akipitisha, lakini saa zingine mahakama ndio imekuwa ikiingilia kati na kuokoa Wakenya kutokana na sheria mpya ambazo William Samoei Ruto anazitengeneza. Hii sio ya kwanza kupingwa na serikali, hii sio ya kwanza kupingwa na mahakama, kuna nyingi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akifanya, lakini unapata kwamba mahakama inatupilia mbali. Sasa ili the new Cybercrime Act sijui itakuwa vipi. Wewe mtazamaji wangu, sijui kama unakubaliana na hiyo bill ama hiyo sheria mpya ambayo itengenezwa na William Samoei Ruto, ama wewe unaungana na Wakenya wengi ambao wameanza kusema kwamba we reject the new Cybercrime Act ambayo iliweza kusainiwa na William Samoei Ruto. Ni maoni ya vijana wa Gen Z, lakini wewe Mkenya mahali ulipo, wewe Mkenya mzalendo, unakubaliana na huo mpango wa William Samoei Ruto kubadilisha katiba ama kuleta hiyo sheria mpya ambayo wale ambao wataonekana kutumia mitandao ya kijamii vibaya watachukuliwa hatua za kisheria na hata kutozwa faini pamoja na kufungwa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla ya tamatisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.